Asante sana, shukrani sana
Okay.
na furahia manake ina masaa 6 tangia itoke, lakini mapokeo sio mabaya kulinganisha kwamba ndio kuna wengine walikuwa kidogo wanasema Ommy tunamuona tu matangazo ya GSM, pengine ameacha mziki na nini na nini.
Ndio. Ameacha muziki nini?
No, mwisho wa siku hata GSM pengine isingeniona kama nisingekuwa Ommy Dimpoz, you know.
Okay.
Kwa hiyo siwezi kuwaudhi na kuwakera mashabiki zangu kwa sababu labda tu kuna channels zingine za kimaisha zimefunguka, you know.
Oh yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu.
Sawa.
Yeah.
Comment gani zilikuwa zikikukwaza sana hasa kipindi ambapo umekaa nyuma kidogo unaangalia mambo ambayo yanaendelea na watu wakitaka muziki mpya pia? Mashabiki naamini walikuwa wakikufuata mpaka DM.
Yeah, ilikuwa ni zile comment za kwamba da, yani umeshalizika, wengine mashabiki zako tunaumia. Unajua katika maisha lazima upate hata watu wawili watatu wanaokukubali. Wanaweza wakawa hata watano ambao wanaweza kabisa akawa analia. Sometimes mtu ananitumia voice note, yani anaongea kwa ile tone unamsikia kabisa na huzuni, bro unatoa lini ngoma?
Hisia kali.
Mbona hivi na hivi, sisi tunanyanyasika mtaani, wewe sisi unakukubali na nini? Hadi unajiuliza hivi kweli kumbe na watu wananikubali mpaka mtu anafikia kusikitika kiasi hicho, you understand? Kwa hiyo hicho ndo kitu kilinipelekea nikasema okay, nilikuwa najiandaa na mambo mengine ya kazi kibiashara, lakini nikasema sasa hii ni time ya kuwaletea album wa Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo hii iliyotoka ni moja ya single na ni moja ya video 10 nilizoshoot.
Okay.
Kwa hiyo watu wasifikirie kwamba ndo baada ya hii kama kawaida kona huonekani tena miezi 6. Yaani break pekee mimi huwa nachukua ni ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, unajua ni mwezi ambao tunauheshimu.
Yeah. Okay.
Lakini baada ya hapa nataka kuambia ni back to back including na kudondosha album.
Back to back. Okay.
Yeah, kwa hiyo album maybe inaweza ikawa June, July hapo, kwa sababu lazima niwaonjeshe kwanza.
Okay.
Lakini natarajia kutoa album ambayo itakuwa si chini ya nyimbo 15.
Kwenye hapo hapo kwenye album, hizo nyimbo 10 ambazo zipo tayari zina video ni nyimbo ambazo ziko kwenye album au ni?
Yes, ziko kwenye album na ni nyimbo ambayo watu hawajawahi kusikia kabisa kama hizi, na kama nilivyosema zile project zangu zote za nyuma zilizopita hazitakuwepo kwenye album.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa pengine nikirelease hata kama nyimbo 2 3, ya 4 itatoka na album kabisa. Kwa hiyo nachoweza kusema kwamba hii ni project mpya kabisa.
Hii ni project ambayo inatukumbusha vijana tuwapeleke watu ambao tuko nao karibu kwenye vocation kidogo.
Yeah, lakini unajua hii ni kawaida yangu, kama umenizoea mimi. Sitaki kukosea, kama kuna mtu anaweza kunisahihisha pengine, lakini kwa kumbukumbu zangu nilikuwa msanii wa kwanza ama miongoni mwa wasanii wa kwanza kushuti video South Africa.
Okay. Kwanza kwanza.
Na unakumbuka hiyo nilikuwa single yangu ya pili. Nimetoa na Inai single yangu ya pili baadaye. Tunazungumzia kama miaka 8 au 9 iliyopita. Nikaenda mimi nilikuwa nafikiria nasema sio kwamba nchi yetu mbaya, lakini ile kujaribu kuchanganya ladha na nini. Ndio maana unaona hata siku hizi na wenyewe wazungu wanakuja kushuti pia Afrika, kwa sababu kuna vitu wanavitaka kwetu kama sisi ambavyo vingine huko hatuna, tunavitaka mandhari sometime ya kule. Kwa hiyo hiyo ni mara nilikuwa wa kwanza, na nikaa pia wa kwanza kushuti Uingereza kama unakumbuka Ndagushima. Umeelewa? Nimeshuti Lamborghini sijui nini. Kwa hiyo mimi vitu hivyo ni vitu ambavyo napenda na huwa najaribu long time. Labda hii kwa hii new generation, kizazi cha sasa hivi cha Instagram ambacho hakijui, mkawakumbushe kidogo.
Ukuta enzi zako zile. Okay.
Sina ngoma nyingi.
Ngoma chache lakini umechukua nani zako, points zako muhimu.
Lakini legend.
Ngoma 10 nyingine ambazo zina videos umeitangaza Tanzania yetu au umeendelea kuwatangaza mata?
Tena kuna moja nikikwambia nimeshutiwa hapa hapa Tanzania, lakini the way ilivyo nyumba na kwanza nimeshutia katika the most expensive house in Tanzania.
Iko wapi hiyo?
Ndio maana nasubiria video tu ikitoka, lakini nimeshoot katika the most expensive house in Tanzania. Umeelewa bwana?
Au ndo nyumba ya Bakhresa?
Sasa tusisubirie ni lini, ni wapi, ni nyumba gani, lakini pia hiyo manake najua itakuja mambo ya Santorini, watu wataleta maneno, kwa hiyo mnaenda kutangaza utalii wa Ugiriki na nini na nini.
Au ndo nyumba ya Bakhresa? Ugiriki.
No, it's just opportunity Imetokea nikashoot kule, lakini it doesn't mean kwamba Tanzania hatuna sehemu nzuri za kushutia.
Yeah, sure.
Kwa hiyo hata hiyo video ikitoka pia itawashtua Tanzania, ha, kumbe sio Tanzania tuna eneo zuri na tuna vitu vizuri na tuna nyumba nzuri za namna hii. You understand?
Okay.
Yeah.
Sawa. Tuko na mwanafamilia kutoka GSM ni Ommy Dimpoz pamoja na brothers hapa, wenyewe tutatuambia baadaye ni wanahusika vipi hapa. Ommy Dimpoz, kwanza hongera kwa familia kuweza kuongeza duka lingine la tano.
Tunashukuru sana na hawa sio ma brothers tu.
Ndio.
Umeelewa? Huyu akizuia cheki mzigo hautoki ujue.
Okay.
Yeah, huyu anaitwa Mohamed Ghalib. Yeye ni future president naweza kusema wa GSM.
GSM. Okay.
Umeelewa? Yeye ndo first born wa Mr. GSM.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa zaidi, na tuko hapa pia na Mohamed Ali na yeye future CEO.
Okay.
Wala bwana.
Sawa sawa.
Lakini kikubwa zaidi tunachoweza kusema ni kwamba kama tunavyojitahidi kuwepo kila mahara, kwa sababu unaona kama GSM Home iko sasa hivi mpaka Dodoma, tuna mpango wa kwenda Mwanza, Arusha, umeelewa, na Kenya, Uganda, kila sehemu.
Yeah, sure. Okay.
Lakini tukianzia kwa hili ambalo lilotuleta hapa leo ni kwamba unajua ukanda huu watu wengi walikuwa wengine, kuna wengine siku hizi hawataki kwenda sijui Mlimani City ahangaike, au mwingine aende town, unakuta yeye movement zake zinaishia tu huku huku.
Okay.
Kwa hiyo tunachojaribu ni kumfata mteja alipo, na ukiangalia kweli hili duka liko Masaki na vitu vyake vina hadhi ya kimasaki Masaki na Oyster Bay.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa wateja wetu hatusemi kwamba mtu ambaye ana hadhi hatakiwi kuja duka hili.
Okay.
Uzuri wetu ni kwamba duka hili la Mikocheni pamoja na la Salamanda Tower Town na pamoja la Mlimani City na Pugu Road, yote furniture utakazozipata hapa na kwingine pia unaweza kuzipata, lakini tunachofanya kwamba kuwasogezea wateja wengine karibu.
Okay.
Unajua kama huku unakuta kuna raia wengine wa kigeni hawajui maeneo vizuri, lakini akipita hapa anaona
Okay.
kumbe mzigo unaweza kupata hapa hapa jirani.
Tuambie hii imekaa kimasaki Masaki. Na maana tupo tofauti wa GSM Home ambayo inapatikana Mlimani City na hii ambayo inapatikana hapa.
Ndio maana nimejisahihisha kwa kusema kwamba furniture utakazozipata hapa au vitu utakavyovipata hapa pia unaweza kuvipata kwenye maduka mengine ya GSM ya branches zingine zilizopo, ila ili la Masaki hapa, kwa maana nasema kimasaki Masaki kulingana na deco unavyoiona na nini, ukiingia mwenyewe unaona kabisa kuna manake, kama hapa nikijiseti nikapiga zile picha zetu za Instagram afu nikidanganya nikasema niko home, unakubali mzee, unaingia kingi eh?
Okay. Yeah, lazima uko nyumbani. Okay.
Nikichagua kochi langu moja pale la yellow, si unajua kabisa mkubwa alikuwa yuko home.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ndo advantage kwamba hili duka tumejaribu kulitengeneza pia likae kiposh posh kama watu wenyewe wa Masaki.
Young CEO, mimi nataka nisikie neno moja kutoka kwako, mmejipanga vipi kuendana na kasi ya kibiashara sasa hivi? Tunajua maduka ya furniture yako mengi.
Kwa ufupi, kusema ukweli, tumekuja tunawaletea bidhaa wananchi na tupo tayari kuwafurahisha wananchi.
Ndio. Okay.
Karibuni, waje tu GSM.
Waje tu GSM. Okay, sawa.